Habari ndugu watazamaji na wafugaji wenzetu, leo tupo shambani, karibuni Mulap Farm. Mimi ni director naitwa Dennis, na leo tuko shambani tena, tumekuja kwa mara nyingine na tupo katika banda la mbuzi, mbuzi wetu wa kisasa, na leo ningependa kuwaonesha au kuwapa update ya shamba, mashamba linavyoendelea na jinsi tunavyohudumia watoto wa mbuzi ambao wamezaliwa shambani kwetu. Wote hao wamezaliwa ndani ya mwezi mmoja wote, na ukiwaangalia ni mbuzi aina ya Boer goat, ni pure kabisa 100%, 100% Boer goat. Naona wananifuata, wanataka kunyonya. So karibuni sana kwa wale wapya kwenye channel yetu ya YouTube na wafugaji wetu wapya, karibuni. Sisi ni Mulap Farm, tunafuga mbuzi wa aina ya Boer goat, na Boer goat hawa kwa historia yao tunajua ni kutoka South Africa. Kwa hiyo kwa sisi tulianza hii biashara ya mbuzi aina ya Boer goat mwaka 2021 ndipo tulipowaingiza hao mbuzi aina ya Boer goat kutoka South Africa. Walikuja kwa njia ya magari yale ambayo ni transport cargo yanayosafirisha mbuzi pamoja na wadau wengine ambao tulichangia tukaingiza mbuzi. Walikuwa mbuzi kama 200 na mimi nikawa na mbuzi wangu na jamaa zangu na wafanyabiashara wengine. Tulifanikiwa kuingiza mbuzi aina ya Boer goat kutoka South Africa, na ilikuwa mwaka mzima tangia tumeweka oda yetu. Tulisubiria mwaka mzima kuweza kupata oda yetu ya Boer goat kutoka South Africa, kwa sababu utaratibu ni kwamba hilo gari ambalo linabeba hao mbuzi ni lazima lijae mbuzi kuanzia 200 ndio litaweza kuondoka kutoka South Africa. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu tukaweza kuwapata hatimaye. Tuliwasubiri sana kwa hamu tukawapata, tukawa nao shambani kwetu, tukaanza mchakato wa kuanza kuwalea na kuwafahamu kwa undani na kwa ukaribu zaidi, tabia zao, makuzi yao, vitu wanavyovipenda, vitu ambavyo havipendi, mazingira yetu, mabadiliko ya mazingira. Yote hivyo tulikuwa tunavifanyia kazi. Naona wote wamenifuata hapa, wanataka kunyonya. Mama zao wako wanachungwa, bado hawajarudi. So safari ilipowadia tukawapata, tulipowapata tukaenda shambani ndio tukaanza kuwahudumia. Tukaja kugundua kidogo kuna changamoto moja mbili tatu ambazo tulizipata. Tupata video nyingine tutaelezea kwa undani ambazo ziko more technical I can say, kwa sababu ni mbuzi wageni nchini kwetu na mazingira yetu kwao ni mageni na hawajazoea. Kwa hiyo tulipata changamoto kwa kweli, sio uongo, mpaka waweze kuweza kuadapt, waweze kuzoea mazingira ya Tanzania, waweze kuzoea hali ya hewa ya maeneo ambayo sisi tupo. Ilichukua muda kidogo kuweza kumpakata huyu, maana wanahangaika kweli kweli kweli. Sikujua kama hii video ingekuwa ni changamoto. Yeah, so kama mtu angependa kujua sasa, kwa upande wa bei tulionunua South Africa, tulinunua kwa dola. Tulinunua kwa dola ambao kwa Tanzania hiyo dola tulibadilisha ilifika 2,500,000 kwa dume, na kwa jike ilifika 1,100,000 na almost 900,000. Na kwenda kuwachukua, tupowachukua mpaka shambani, kwa almost imefika almost hata 3 milioni. Wamenichafua kweli, 3 milioni kwa mbuzi mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio bei ambayo Nadhani watu wengi walikuwa wanaulizia sana kwenye inbox, wanataka kununua ni bei gani. Kwa sisi tulinunua South Africa kwa bei hiyo hapo. Ehe, na risiti tunazo ambazo tumenunua, vielezo vyote tunavyo, certificate za approval kutoka huko walipotoka South Africa wakapitia Zambia hapa kuingia kwetu. Vibali vyote vya kwenye port tunavyo in terms ya clarification au approval of buying pure goat kutoka South Africa. So tuliwa import kwa kweli, tunashukuru Mungu tulifanikiwa. Though cost kama unavyoona ni kubwa, na lengo letu sisi kubwa sana lilikuwa ni kupata mbegu kwa ajili ya kufanya improvement ya mbuzi wetu wa Kitanzania au East African goat, kuweza kuwaboresha, sababu ukuaji wa Boer goat unajulikana, na kama mtu haufahamu tutapata muda mwingine tutaeleza kwa undani, lakini kwa leo nataka nionyeshe tu matunda ya Boer goat au uzao wa Boer goat ambao tumeupata, na uwatie moyo wafugaji wengine waweze kujua kwamba inawezekana na wanaweza wakawa na Boer goat wakawafuga nchini kwetu Tanzania. Kama huyu unamuona ana changamoto jicho hapo eh? So, sorry, ana changamoto eh? Kwa hiyo huyu yupo katika dozi ya siku 5 tunamwekea dawa kwenye macho. Walikuwa wenzake na wenyewe, ila yeye ndo kabaki bado hajapona vizuri, lakini wenzake wamepona vizuri. Na sisi upande ambao tunao tulipo ni upande ni mkoa wa Kibaha. Sasa hivi kuna hali kidogo, kama ukiangalia nje ni hali kidogo ya mawingu kama ni kipindi cha mvua kinataka kuanza. Kwa hiyo kuna upepo mkali sasa hivi ambao unamuona huyu, unaona mkiwa umejikunja hivi anasikia baridi hapo. Kwa hiyo sasa tumejitahidi kufunga funga banda lao wanapokaa ili wasipate baridi wakaweza kufa, kwa sababu moja ya changamoto ambayo tulipata katika uzao wa kwanza tulipowaleta Boer goat ilikuwa ni anemonia, ugonjwa wa anemonia. Walipata sana changamoto hiyo watoto pamoja na wazazi wao, ugonjwa wa pneumonia. Huku kuna upepo mkali sana mkoa wa Kibaha, ndio shamba letu lilipo, na banda letu kama video nyingine za nyuma mmeziona, ni tumelipandisha juu, ni banda la juu. Kwa wapo juu. Kwa hiyo ukiangalia sana upepo ulivyo, unaona tuko juu kabisa. Kwa upepo ni mkali sana. Kwa hiyo ukawa unawasumbua, tukapoteza watoto kama 15, almost 20 tulipoteza, walikufa yani ilikuwa ni hasara kubwa sana sasa. Lakini ndio hivyo, ndio biashara, tunajifunza, tuna improve, tunazidi kukua na tunazidi kuboresha. Na siku zote mimi kama ninavyosemaga, ni muhimu sana watu tupate taarifa kabla ya kuanza miradi. Mambo mengi sana tunayoyapata ni kwa sababu ya changamoto ya kutokujua jambo, na kutokujua sio sababu. Utapata hasara vile vile hata kama hujui, lakini hasara umeshaipata. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio bei ambayo tumenunulia. Na kwa watoto kama hawa mtu anaweza kawaona akasema bwana, nataka dume kama huyo, nataka sijui, nataka yule pale. Kwa kweli lao ndio bei zao mzijue ndio ziko hivi. Kwa wengi kwenye comment wameniuliza, wamenituma message, wengi wananipigia, wanaulizia. Nikiwaambia bei watu wote wanakimbia. Kwa hiyo naelewa ni bei kubwa, na lazima mtu ujue kwa nini unataka kununua Boer goat. Usipate mkumbo, kuwa na business plan, kuwa na kitu ambacho umekiandaa ambacho in terms ya capital, investment capital kwa ajili ya plan ambao unataka kuiexecute, ambao unataka kuifanya. Muhimu sana. Wengi tunafanya biashara hatuna plan. Kwa hiyo ndio maana ukiambiwa bei fulani unajikuta mwingine anashindwa kuanza kufuga, anakuwa disappointed, anakuwa discouraged, anavunjika moyo, anakata tamaa kwa sababu ya cha kwanza huyu mtu hakufahamu anataka kufanya nini. Umeona? Maji nimewekea molasses. Nimewekea molasses kidogo apate pate sukari na energy.
Sasa mamao bado hawajarudi, wanakuaga na njaa njaa sana. So plan ni muhimu sana, na maana sisi video nyingi tunaelezea sana vitu vya msingi kabla hujaanza, maana kuanza sio tatizo. Kwa plan, jua unataka kufuga biashara gani, unataka kufanya biashara gani, jua. Biashara ya mbuzi ni kubwa, ni pana, jua. Kila biashara ina upana wake. Kwa Kiingereza inaita mode of business. Lazima ujue aina gani ya biashara unataka kufanya. Unataka kufanya biashara ya kuuza nyama, unataka kufanya biashara ya kuuza mbegu, unataka kufanya biashara ya ngozi, unataka kufanya biashara ya nasema trading. Trading ni kama unanunua unauza, unanunua unauza. Kwa hiyo kila biashara ina namna yake na namna ya kuianza na kuifanya. Muhimu sana sana. Ndio maana hizi bei tukitest, kama nikwambia mtoto mmoja hapa ninamuuza kwa 1,500,000, wengi wanakuwa hawaelewi kwa nini. Unachonunua si mtoto, unanunua kile ambacho mtoto anakibeba. Kwa hiyo ni modo wa biashara. Ukichukua dume moja kwenda akakumultiply akakuzalishia watoto katika wanyama wako ambao unao, mbuzi ambao unao ambao ni waloko. Loko, mfano mzuri, unaona huyu. Huyu ni loko, mamake ni loko, sawa? Afu baba ni Duroc na ni Boer goat. Mtoto katoka F1. Huyu ni F1. Umeona alivyokuwa mkubwa? Huyu ni F1. Kwa hiyo lazima ujue mwingine F1, mwingine F1 huyu hapa. Huyu ni F1, Boer na loko amechanganyika. Kwa hiyo tumefanya hivi kupata test. Huyu naye ni Boer na loko. Tumempandisha jike la loko, dume tukatumia Boer letu. Tukapata mtoto aina hiyo hapo. Umeona? Kwa hiyo lazima ujue biashara, unataka kufanya biashara gani? Issue sio hela. Issue uelewe unataka kufanya biashara gani na kwa muda gani hiyo biashara unataka ilast. Kama unataka faida ya sasa hivi, then Boer goat achana nao, hutaweza. Huo ndio ukweli ambao lazima ufahamu. Kama unataka yani faida ya haraka haraka, achana na Boer goat. Watakuumiza tu akili. Unahitaji kidogo capital intensive. Kuwalea, kuwatunza, huwezi kuwatunza tu kama loko. Sawa? Sababu ni modo ya biashara ambayo sisi tumetaka kuitumia ya kuzalisha mbegu. Kuzalisha mbegu, huwezi ukazalisha mbegu kwa the same model au system ambayo watu wengine wanafanya. Sawa? Mbegu inamaanisha kitu ambacho ni bora kuliko kile ambacho kiko sokoni. Kwa lazima kiwe na certain way ya kukifanyia kazi. Sawa? Kwa hiyo tukasema leo tu share update ya shamba na pia tuwape watu taarifa kutokana na maswali mengi tunayopata na wengi wanatamani kuona wanyama. Kwa hiyo nikaamua nionyeshe wanyama na niwaelezee vitu vidogo ambavyo maybe watu hawavifahamu, wanachukulia rahisi kufuga Boer goat. Kufuga Boer goat jamani ni riski kubwa sana. Kwa hiyo ukiona umefikia watoto tumezalisha, ujue kuna kazi kubwa sana imefanyika nyuma hapo. Sawa, kama nilivyowaambia, naona upepo mkali sana. Upepo ni mkali sana, yani mpaka inachana madudu yetu. Kwa hiyo upepo unakuwa uliwasumbua sana watoto wetu, poteza watoto kama almost 20. Iliuma sana, yani literally wote walikuwa watu wazuri sana. Unaona? Kwa hiyo ni taarifa ambazo wafugaji wale hamwezi mkazipata kiurahisi, lakini sisi Mulap Farm tunasema tushare na nyie, tuwape taarifa. Alafu nyie mnafanya maamuzi. Kumbuka wewe ni mtu mzima, unatakiwa ufanye maamuzi sahihi. Lazima uwe na plan. Kuwa na plan, kuwa na goal. Unataka kuachieve nini? Unataka kupata nini kwenye ufugaji wako? Hela za haraka haraka sio biashara ya kukaa ya vizazi na vizazi. Huo ndio ukweli. Hizi biashara ambazo tunataka sisi kuzifanya za haraka haraka tukupata hela na kutengeneza hela chap chap. Ndio maana biashara zetu za Afrika au Waswahili wengi hazifiki mbali, zinakufa. Hazina mifumo, hazina system, hazina utaratibu wa kufanya, hazina malengo marefu mapana. Umeelewa? Kwa hiyo nawashauri sana ni kuwa na plan. Video zetu tunazotuma take serious, jifunze kitu. Hizi bei kama sasa hivi huziwezi, panga mkakati miaka fulani, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili nitazalisha mbuzi kadhaa, nitawapeleka sokoni, nitawauza, nitakuja kununua dume moja la Boer goat. Umeelewa? Kwa sababu kuchukua Boer goat South Africa kama nilivyosema ni expensive, expensive jamani, sikutani. Na wewe kuchukua Boer goat mmoja, huo ni uongo. Hamna transporter au supplier anayefanya kitu kama hicho. Kwa mimi nimedili na supplier zaidi wawili. Na wote wanachokwambia wanahitaji wanyama wasiozidi 50 wasiopungua 50 kwenda juu. Wengine wanakuja kwa ndege, kuna wengine wanakuja kwa kutumia magari, cargo transporters. Sawa, huo ndio ukweli. Umeona kilichoua, unaona huyu alivyo, ndio hicho nakwambia kilichoua mara ya kwanza Boer goat wetu ndio hii hapa. Kwa hiyo baada ya muda huyu anapata pneumonia, anapata homa. Sasa na vijana kama watakuwa hapo careful na daktari alikuwa yuko mbali na huyu unashangaa kesho kutwa anashangaa amelala. Kwa hiyo wafugaji tuwe makini sana kipindi hiki cha mvua, na ni muhimu sana. Zungushia vizuri, ziba upepo usiingie. Kwa kama leo hivi tunaenda kuziba ile eneo, tunaziba complete kabisa, upepo kutoka uingie tena, watakuwa wako vizuri. And then hapa tutaka tutengeneze kisehemu cha wao kula. Tutawekea hapa pumba, tutachanganya na mashudu, tutachanganya pumba, mashudu, labda na mifupa, ili tuweze kidogo kwa boost waweze kukua vizuri. Sawa? Mashudu alizeti inamaanisha. Kwa ni hivyo jamani. Kwa leo na video imechukua muda mwingi sana. Basi nawatakie kazi njema, asanteni sana. Kama huja subscribe katika channel yetu, naomba utuunge mkono, subscribe channel yetu uweze kupata taarifa kila saa tukituma video zetu, na bonyeza hiyo button ya like hapo chini ili watu wengi pia waweze kupata hizi taarifa. Tunavyo like na kushare kwa ndugu jamaa marafiki hizi taarifa kwa wengi ambao wanatamani, unaona nataka kunyonya. Wanatamani kuzipata hizi taarifa. Huyu ni F1 eh? Hii ni hybrid F1 eh? Boer goat na local. Umeona tayari formation hiyo ya Boer goat shaka. Unaona? Kwa hiyo tunashukuru sana jamani, kuwa na wakati mzuri. Tuendelee kupambana na toa maoni yako kama ushapata experience kama ya kwetu kwenye watoto, tupe comment hapo chini, tupe mawazo. Kama kuna jambo unahisi hapa la kuleka sawa, tushauri, na sisi tunapokea ushauri pia. Kumbuka tumefanya hii video sababu pia ya ushauri na maoni ya watu wengi. Kwa hiyo tukaamua nisionekane mimi kama director, niwaoneshe kwanza wanyama walivyo na maendeleo na vitu viwili vitatu, ili ni jiwe la soti la kulamba kwa ajili ya minerals wenyewe walipate, kwa wanapata pata minerals hapo, vitu ambavyo wanavihitaji katika miili yao. And then hawa tushawapiga vitamin na tushapiga minyoo, dawa minyoo na vitamin tushapiga, na hawajamaliza mwezi. Kumbuka hawajamaliza mwezi. Umeona eh? Lakini bado unaona they are huge. Ni wakubwa kweli kama unavyoona. And they are very beautiful, ni wazuri sana ise. Kwa hiyo mimi kwa kweli najua ni gharama, lakini nawashauri jamani, watu kama mtaweza jitahidini, muwe na plan. Hata kama ni mwakani, uza mbuzi ambao unao, ununua dume moja, litakuboreshea. Sababu dume moja ukishamnunua anakaa kwa muda mrefu. Sawa? Jamani, tunashukuru sana. Naendelea kusubscribe, endelea kufollow na video nyingine tutaenda kuzituma. Asanteni sana.